Yes bana, mimi naitwa Kasamale. Siku ya leo ni ya Jumatatu, by the way ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 2024, na kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika mitaa barabarani katika sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam. By the way, unaweza kuona mapolisi wengi sana wakiwa wanazunguka baadhi ya mitaa na baadhi ya maeneo ambayo yanakusanyika watu wengi sana. Sasa kama ulikuwa haujui, kulikuwa kuna mambo ya maandamano siku ya leo, lakini vijana wengi na raia wengi wamegoma kuyafuata hayo maandamano, kisha wakaomba usalama kwa serikali. Serikali imewajibu raia wao kwa namna ya kuweka walinzi wengi mitaani. Tunaona mapolisi wakiwa wanatembea kuhakikisha wanakagua na kuhakikisha kwamba usalama wa jiji la Dar es Salaam uko pale pale. Labda tu nikukumbushe, hii ni kawaida ya nchi yetu pale ambapo kunakuwa kuna vuguvugu la watu wachache ambao wanataka kuvunja amani maybe, basi lazima serikali ihakikishe raia wake tunakuwa salama. Actually ukienda maeneo mengi leo ya Dar es Salaam hapa lazima utaona maaskari. Pita maeneo ya Ilala utaona maaskari, ukienda Posta wapo maaskari, ukienda Kigogo, maeneo mbalimbali wako maaskari. Kitu kizuri ambacho nimependa ni kwamba maaskari wako very friendly wa kibongobongo, yani unaweza ukawa unatamani kupita sehemu kauliza hivi ile njia iko wazi pale, askari anaweza kukupa jibu kwamba wewe nenda pale pako salama. So pongezi kwa jeshi la polisi, limezidi kuwa na ujamaa na urafiki mkubwa sana na raia, na ndio maana raia bado siku ya leo wanaendelea kufanya mishe zao za hapa na pale. Mama ntilie wanaenda kununua nyama sokoni, bodaboda wanaendelea kufanya mishe zao, na hii yote kwa sababu tu jiji liko salama na askari wanahakikisha kwamba jiji linabaki kuwa salama na raia tunalindwa. Lakini pia hii haijatuzuia sisi kufanya mitikasi yetu. As you know, kama mimi nimetoka nyumbani nimekuja kazini, so jiji la Dar es Salaam lipo salama kupitia ulinzi wa polisi na baadhi ya viongozi katika serikali za mitaa. So kama ulikuwa hujui, unaweza kufanya mishe zako leo, jiji liko salama sana.